Viwanjani tuanzie hapa nyumbani Tanzania, ambapo matukio ni mengi sana ambayo yametokea, na jambo kubwa zaidi ilikuwa ni wawakilishi wa nchi katika mashindano ya kimataifa.
Bwana, ndugu yangu.
Nchi imechangamka, nchi na mambo mengi sana. Kwanza Young Africans wamesharejea nchini wakitokea kule Kongo ambako walicheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe, game ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Na
Nimeona nani Kamwe amefika amewaka.
Au of course nchi imechangamka, na baadaye kuna Kipenga Xtra pia tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na uzungumzwaji, watu kutoa comments zao, namna ambavyo vitu vinakwenda. Lakini Young Africans wao wamerudi nchini na waliokota alama yao ya kwanza weekend dhidi ya TP Mazembe, na kwenye kundi lao Al Hilal alifanikiwa kupata ushindi dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo Al Hilal anaongoza kundi akiwa na jumla ya alama 9, wakati MC Alger wao na alama 4 na Mazembe na alama 2, Young Africans ana alama 1. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo mazingira yamekaa. Kwa hiyo Young Africans watarudi tena nchini, au baada ya kurudi nchini wanasubiri mchezo wao ambao utafuata dhidi ya TP Mazembe ambao utakuwa ni mwezi Januari. Kwa hiyo kwa mazingira yamekaa hivyo kwa upande wa timu zetu, lakini shughuli bwana nzito ilikuwa jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo yametokea mambo mengi mara baada ya ule mchezo. Kwanza vurugu ndizo ambazo pia zimechukua nafasi kubwa, zimezungumzwa sana hapo jana. Viti 256 vimeng'olewa jana uwanjani.
Vimeng'olewa Do, do, do.
Tumeona kuna baadhi ya mashabiki wa CS Sfaxien pia walijeruhiwa. Lakini pia vile vile tumeona shughuli ambayo ilitokea baada ya wachezaji wa CS Sfaxien kumshambulia mwamuzi na watu wakawa mpaka wanatania hivi, mwamuzi alimaliza mpira kweli? Hatujasikia filimbi kwa sababu vurugu zilikuwa nyingi sana.
Ila Kasuga yule mwamuzi kwa angalia ile game. Jamaa kuna time kama amenyanyua fulani hivi nchi.
Amenyanyua nchi.
Yeah, alikuwa kama anabeba fulani hivi si.
Unajua football na kwa jamii ya football. Jana kauli ya utani ilikuwa inazungumzwa kwamba mpira uchezwi uwanjani tu. Wenzenu wanacheza nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna time mimi hasa wakati Simba anafanya lile shambulizi ambalo lilizaa bao, nilikuwa namwangalia mwamuzi, nikasema mwamuzi anapuliza filimbi, mwamuzi anapuliza, lakini mpaka shambulizi likaisha likazaa bao. Kwa hiyo ni kwenye mazingira ambayo kuna muda mtu anaangalia muda unaona mbona hii kama afu naona watu wameenda wamemaliza mchezo. Lakini kutokana na vurugu ambazo zilijitokeza, jeshi la polisi la Tanzania pia lilitoa taarifa Sam kuhusiana na vurugu zile na uharibifu ambao ulifanyika, lakini pia na watu ambao walipata majeraha katika tukio lile, ambapo taarifa ya jeshi la polisi iliweka wazi kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 15 Disemba 2024 majira ya saa 11 na dakika 50 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia, kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxien walikasirika, wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya blue 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao.
No.
Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, mashabiki wa CS Sfaxien ndio waliofanya vurugu ikiwemo kung'oa viti. Kwa mujibu wa hii taarifa.
Na wewe unachoona na kujua?
Mimi bahati mbaya sana sikuwa uwanjani, nilikuwa naangalia hii mechi kupitia TV na lakini ripota wetu Bwana Hussein alikuwepo uwanjani na alijaribu wakati anazungumza na mashabiki wa Simba wakasema wale mabwana ndio ambao walianza kufanya zile vurugu.
Kwenye video TV.
Kwa hiyo inawezekana kwa kuna mchanganyiko ndani yake. Kwa sababu kitu ambacho mimi nilishtuka, nisema hawa mashabiki ambao wanaingia uwanjani spidi ni kina nani? Lakini walikuwa ni mashabiki wa CS Sfaxien. Na ukiangalia kwenye TV jinsi ambavyo walikuwa wanaingia uwanjani, ni kana kwamba kuna kitu walikuwa wanakikimbia. Kwa hiyo inaonekana mara baada ya lile bao dakika zile za jioni, kwa sababu mashabiki wa Simba wengine unajua walikuwa washatoka, walikuwa wameanza kufanya interview.
Okay.
Kuna video ipo, shabiki anafanya interview analalamika, anasikia goli ndani. Ikabidi apindue arudi ndani kwenda kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo mazingira yamekaa hivyo, lakini Asam, tutoke hapa na mimi nimalizie kwa kusema kundi la Simba limekamata. Kwa sababu Simba baada ya kushinda, Bravos naye pia alishinda mchezo wake dhidi ya CS Constantine.
Yeah.
Kwa hiyo saizi kundi la Simba lilivyokaa, sawa bwana, Bravos anaongoza kundi ana alama 6. Constantine nafasi ya pili ana alama 6. Simba nafasi ya tatu ana alama 6. CS Sfaxien ndiye ambaye ana alama mpaka saizi. Na nikwambie mechi ya Simba inayofuata anaenda Tunisia dhidi ya CS Sfaxien, mchezo utakuwa Januari 5. Wakati mchezo wa pili Simba anacheza na Bravos ugenini na Simba atamaliza dhidi ya Constantine katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 19. Tukutane baadaye kwenye Kipenga Xtra saa 6 mpaka saa 7.